Kwa majina naitwa Boniface Mutambo, nimetoka Mwingi. Mimi ni nafanyanga kazi ya bodaboda hapa Mwingi. Mimi nina furaha sana kwa president wetu Uhuru Muigai Kenyatta kwa vile ametuonekania tunafaa tuendelee na kazi. Ni vizuri sana kututolea curfew, manake tulikuwa tunaendelea vibaya. Saa hii tutakuwa tunaendelea vizuri na customer wetu tutakuwa tunawabeba bila shida. Tulikuwa tunadhulumiwa sana na askari, lakini sasa tunafurahia, tutakuwa tunafanya kazi bila shida yoyote. Tuna furaha sana manake hata tulikuwa tunaenda nyumbani mapema, sasa tutakuwa tunakaa tunafanya kazi mpaka saa 6. Asante, nimesema President Uhuru Kenyatta, pongezi kwako. Asante.
Nasema ni asante sana kwa president wetu ambaye sasa ametuondolea curfew. La pili nasema ya kwamba ni kitu ya maana sana kuona vijana wa Mwingi Central wanakaa sawa sawa. Ile ya tatu mimi nasema ya kwamba hii kazi mtaani imeinua vijana sana hapa Mwingi. Sasa naomba president wainue hii mradi iwe kama ni ministry. Iwe ministry kwa vijana wetu. Sababu ikiwa ministry kwa vijana wetu hatutapata watu ambao wanaloita loita, vijana watakuwa busy, wasichana watakuwa busy, na wewe sisi wazee tutakuwa tunafanya kazi mzuri, vijana wetu watakuwa wanaendelea mzuri. Kwa hivyo tunamuomba hivyo. Na ni asante sana. Hata hii maneno bwana gavana wetu Ngilu hapa kaunti ya Kitui, washikilie maneno na wahusike kama Kalonzo wa Musyoka akiwa ndio mwongozo wa Kamba hapa Mwingi Central. Kwa hivyo na ni asante kwa kunisikiliza.
Sasa sisi wana bodaboda wa hapa Mwingi Town tunashukuru sana kiongozi wetu Rais Uhuru Kenyatta, tunamshukuru, ametuondolea curfew na tunaamini ya kwamba tutakuwa tunafanya kazi vizuri masaa ya usiku, hata tukichelewa hatuna shida na askari hawatatudhulumu kwa sababu curfew tayari imetolewa.
Na hiyo kulift curfew, kama sisi wananchi wa kawaida tunashukuru, ni kwa sababu kazi inaenda kurejea, watu watafanya kazi 24 hours, na pia at least uchumi wa nchi inaenda kuimarika, na niko na imani ya kwamba biashara itanawiri na maisha inaenda kuleta utofauti.
Kwa Rais Uhuru kwa kutoa hii curfew ambayo imeleta chini biashara. Hii curfew venye imetolewa sasa tunaona ni italeta maendeleo katika huu mji. Mimi kama hustler wa kuuza manguo naona biashara itaendelea vizuri.
Hasa sisi kama wanabiashara bodaboda na hata wananchi ambao wenye bado tuko chini. Hasa mimi bado nafanya bodaboda na nimekuwa na time fupi sana ambapo tumekuwa tukifanya kazi, ikifika time fulani akili na ring tu, masaa imeisha, tunakimbia kwa nyumba. Biashara, yule mwenye anafanya biashara unapata ako na ile time kidogo sana.
Nashukuru Rais mtukufu Rais Uhuru kwa kupea hii nafasi kufungua curfew. Tumehangaika kwa muda mrefu sana, biashara vimekwanga, tunaanza kama mahindi tunaanza saa ya jioni, tunafunga mapema. Saa hii sasa tutachoma mahindi ila hakuna.
Umetufurahisha kabisa kwa sababu venye umetolea curfew, sisi kama watu wa biashara hatukuwa na fikra ya kupata biashara yetu venye itaendelea kwa ajili ya curfew. Wakati sisi tunaanza kuanzia asubuhi tunaanza biashara na hatuoni kitu, tulikuwa tunategemea watu wasafiri wakuje wakinunua wakitembea, na vitu zingine tulikuwa tunahitaji bado hazifiki, wengine inachelewanga kutoka mahali inatoka. Sasa hii tunakurudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu na wewe pia venye umetuhurumia maslahi ya watu wa biashara.
Tumekuwa na furaha ya kutosha kusikia curfew imeendelea. Baada ya curfew kuondolewa, itakuwa mlango kubwa ya maendeleo na kazi imefunguliwa. Wale walikuwako wanapata shida kabisa ni watu wa kusafiri, pamoja na ile wamama ambayo wanajifungua usiku, pamoja na wale ambaye walikuwa wanafanya biashara sasa watafanya mpaka usiku, wakati ile wakichoka tu ndo wanaenda nyumbani. Kwa hivyo curfew ilikuwa imerudisha biashara ya Wakenya nyuma sana, na tunashukuru kama sasa hii curfew imefunguliwa, sasa inakuwa Wale wanataka kusoma usiku wanaweza soma, kama teachers wengine wafanyia wanasoma, wanapatia watoto tuition usiku, kama madaktari wanafanya kazi usiku. Wale madaktari walikuwa wanafanya kazi usiku walikuwa wanapata shida, pamoja na hata dispensaries. Lakini sasa tunashukuru ya kwamba kazi yetu itafanya kazi vile ilikuwa inafanya kazi mchana, na tunashukuru Rais kutupatia fursa na nafasi.
Inshallah taala, mfanya biashara sisi tutafanya kazi usiku. Mbeleni kufanya kazi ilikuwa shida, na saa hii alhamdulillah, wamama wa chai, wale wa mboga, wale wa kuuza mafuta taa, nafikiri wataenjoy hiyo curfew ambao serikali imeondoa. Ya pili, mambo ya uchukuzi ya magari, mbeleni kutembea ilikuwa shida, lakini saa hizi alhamdulillah safari itakuwa 24/7. Hakuna kusimama. Nchi yetu iko na salama, na tunaomba Mwenyezi Mungu atuzidishie hiyo usalama.
Curfew ikiondolewa, mambo na biashara, mambo na health, umeona pia. So mimi ningependa kuwasihi Wakenya wafuate nini za corona, wavae mask, wa sanitize, otherwise we wanna appreciate. Upande wa biashara tumeathirika sana, ulikuwa huwezi uza bidhaa yako ikifika jioni, kama ni chakula inalala. So sasa hivi tunashukuru.